Hapa hajaandikwa ni nani na nani, iko ndani sasa. Haya, tuangalie ndani huko, kushaandika huko ndani. Tujue huko ndani huko. Huko ndani. Wala wengine atasema na huyu, ndio na huyu. Bwana amemuona.
Amina.
Wala na huyu ulivyotaka wewe nani? Unataka wewe.
Amina.
Wewe kama bado umefunikwa endelea kufunikwa. Akwambia njoo kwenye maombi ya ukombozi tung'oe password. Oh, niko busy. Endelea kuwa busy. Ndio zako ashafunuliwa hivyo sasa.
Amina.
Kafunuliwa kaonwa.
Amen.
Alivyoona kaweka kwenye paseli.
Amina.
Leo mtumishi nafungua nakata utepe.
Amen.
Tujue yaliyomo yamo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Jamani, msubiri Bwana. Amen. Hata kama shetani amekuchelewesha hata miaka 50 utaolewa tu kwa jina la Yesu. Kwa Mungu hamna kuchelewa.
Amen.
Amen.
Amina.
Hata kama ulikuchelewesha kuzaa, kuna mke alizaa na miaka 55.
Amina.
Mapacha, ni Mungu aliyomsurprise mapacha hawa. Unajua unaposoma Biblia kama historia vile. Hebu fikiri Sara naambiwa mwajira kama ya mwakani. Kikongwe. Maana alipocheka hadi mapengo yalionekana. Mapengo kweli. Yaani kama vile unajicheka jamani na mimi. Sura tayari. Yaani ngozi yenyewe haina ushirikiano. Itaonekana kweli. Maana ukitaka kupiga makeup zenyewe zinakukataa. Makeup zenyewe zina muda wake. Muda wa kina Neema na muda wa makeup huo. Kuna muda unafika utapaka makeup bado sura imekunjana. Lakini bado Mungu atakukumbuka na makunyanzi yako kwa jina la Yesu. Unapojiona wewe ni mzee, kuna mzee mwenzako naye anasubiri Bwana nikumbuke. Sio, nielewa vizuri eh? Sio naongea na mtu. Unaposema kikongwe, kuna kikongwe naye. Si mnamkumbuka yule bibi? Miaka karibia 65, anataka mwenzake wa mwezi wa 6, tunaona mwezi wa 6 anatafuta blanketi. Kwa kuna mwingine naye anatafuta baba nikumbuke. Sasa naona kuna muda umeisha, haujaisha muda. Endelea kujitia moyo. Sawa eh? Tujifariji kwa Bwana. Sawa eh? Shangazi yako alikufanya nani, unaona hii kazeka na nani, mwambie ni yeye. Hata kama kumeshakucha nimekumbuka kuna shuka lakini nimejifunika, au sio bwana?
Amina.
Eti hii msemo vingine tu mkumbuka shuka siku kumekucha, lakini simejifunika.
Amen.
Bwana apewe sifa. Mungu atakukumbuka hata kama kumekucha miaka 60 atakukumbuka. Amen. Kwa naomba nimuite Bwana Timotheo Kapinga asogee hapa mbele, na naomba makofi mazuri sana kwa Bwana Yesu. Watu wangu hapo, mniletee kijana wangu hapo. Mniletee kijana wangu hapo. Wewe nini bwana, piga mambo hapo vipi? Hapo vijana vipi hawa? Wewe vipi? Hebu doze. Ile nyimbo yako ya imani. Yote inawezekana kwa imani. Chukua. Hiyo ndio wakati wake sasa. Ndio walimu yote inawezekana kwa imani. Mpe mic. Chukua pale mic. Mchezo ni. Yote inawezekana kwa imani. Endelea kung'ang'ana macho. Oh, mimi kweli niokolewa mimi jamani, niangalia kwenye kioo hakina ushirikiano. Kweli jamani. Uwe na imani tu.
Haleluya. Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Sawa kabisa.
Maana kila mwanadamu. Haleluya.
Unajua ukiwa na furaha imepitiza ni nyimbo inasahaulika wakati ya kwake mwenyewe. Twende, mimi naisubiria hii mzee.
Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu, maana kila mwanadamu amwendeaye lazima awe na imani.
Uwe. Basi baba.
Nguo na kuambiwa baby kanisani jamani. Mbona pa mchezo ni yaani hapo akili nawaza jamani, mchungaji lini? Haleluya. Hebu niasikie makofi. Jina la kwanza hilo tumeshafungua kwenye box tumeona. Ni mchomo wa pili. Ni mchomo wa pili. No, Timo naomba urudishe mic kule. Unaweza kuanza kunena kwa lugha hapa hapa. Maana wewe ukamshutia raba baba baba, baba umenikumbuka haleluya raba baba. Usio wakati wake ule. Jamani amen. Jamani amen. Jamani amen. Waonyesha ushirikiano kama Mama Blai anapanda mbegu na yeye kushangilia wakati wake. Haleluya. Haleluya. Wote ule wa Mungu namleta kwenu. Namleta kwenu. B. Nikasema si mimi. Wewe wapi umefunikwa? Mary Musa jamani. Wewe leta wewe. Wapi Mary Musa? Yeah! Mary Musa. Hallelujah. Twende. Mungu ana upendeleo. Mungu ana upendeleo. Kamkumbuka na huyu atakukumbuka na wewe. Aliyemuona huyu atakuona na wewe. Mpe maua yake. Haleluya. Hebu niasikie makofi kwa usiyekuwa na wivu. Hata kama umeolewa jamani, sina watoto wa kike. Shauri lako ikifika kwa watoto wako na nyota nuna hivyo hivyo. Alafu kameramani wewe makini kuchukua bwana. Amen. Teacher, kati unaona nitoke imetusumbua, rekodi tu. Hii tukio lazima tuirushe kwenye channel yangu. Rekodi kabisa, chukua vizuri hapo. Nitalirusha watu wangu wale wa nje waone. Jamani amen. Jamani amen. Box nyingine nataka kushamalizia kulipia ushuru bandari, wiki ijayo kuna nyingine nzito inakuja. Sema amen. Huu ni mwaka ni double double. Mwambie mwenzio double double. Timo. Mita mia, mita mia, mita mia. Bado bwana. Mita mia, mita mia. Amen. Ukafikiri ndo tayari hiyo yani bedi bado. Jamani amen. Sasa haleluya. Leo tunatangaza nini jamani?
Uchumba.
Unini?
Uchumba.
Hii sio ndoa, hii ni nini?
Uchumba.
Kwamba jamani, jamani, kama ulikuwa na maono Ile ndoto yako ni shetani alikuotesha. Ukajiuliza tena hivi, Mungu ni kweli nionyesha Mary au nimsubirie mwingine? Mwenye ndoto yake ndio imetimia sasa. Ya kwako jiulize. Sasa hiyo ndio mbaya ndoto za mchana hizo. Umekula kande zako umevimbia ukalala unashangaa Mary. Mchungaji Mary, Mary wapi kakuonyesha nani? Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo jamani, hii ni tangazo kwamba huyu ni mali ya mtarajiwa, ni mali ya mtu ameshawaiwa. Sawa eh?
Amina.
Kwamba ameshawaiwa. Sawa Diki kawaiwa. Maana sio huja bwana mchungaji, unajua hiyo dada naye kalishakishaga watu pale niko nimemuelewa mchungaji. Kawaiwa. Sawa jamani eh?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa tukimaliza leo hapa mjiandae kwa ajili ya mbunga. Mzee vipi? Kempis. Kempis ndio yetu ya Kempis. Au Serena Hotel. Unajua siku mtu mzito taki afungia harusi kwenye vibanda huko, kuna ukumbi nyingine vibanda. Yapeleke Serena. Kama ya mwanangu hapo. Ilikuwa ghorofa ngapi? Au naye bwana huyu na vituko. Ghorofa 20 ngapi? 21. Mama nakumbuka huko juu unaona ukumbi unatembea hivi. Mara unajikuta uko hapa, mama unashangaa niko huku. Nikamwambia mama ndio uangalie mji unavyokwenda. Kama ulifungia harusi kwenye vibanda huko, yaani unafunga harusi huko unasikia mtu amepigwa na chupa. Sasa kumbe nyingine jamani matatizo. Bwana asifiwe. Haleluya. Sawa sawa eh? Sawa, ninaomba geuka basi. Geuka hivi. Inatosha hapo. Geukia tu. Sijakwambia unigeukie mimi. Afu unafuata masharti basi. Geuka hivi. Na mimi geuka kulia kwako. Geuka tu kama kawaida. Kulia kwako. Kwani kulia kwako wapi? Hata sawa, nataka geukie huko. Geuka kulia basi. Hivyo hivyo kidogo tu smoothly eh. Usiniangalie mimi basi. Na ndio tukasauliana, mna mchina tayari ashafanya kwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, timu piga hatua moja mbele. Mbili, ongeza pili. Taratibu baba. Rudisha hiyo hatua iungane na mwenzake. Haya, Meli hatua moja. Hiyo hatua kweli hiyo. Ya pili. Sikwambia ende mbele, ifanane na mwenzake. Mbona afanye mna haraka za wapi? Haya, hatua moja mbele. Meli hatua moja mbele. Hiyo ifanane na mwenzake. Bitoke ukuta wa Yeriko. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaenda kupiga nini? Mwambie mwenzio kufuli. Mwambie tena kufuli.
Kufuli.
Ili kwamba usikagonga hodi. Sasa Bwana nimeona hamna cha kuona. Bwana asifiwe. Timu naomba kufuli sasa. Ai, unaona maneno haya? Nikajua itakuja tu iko hivi. Kumbe mwenzangu umepambana. Umeona kufuli hili? Nikibana hapo sisione mtu anacheza ndani hapa. Inaweka weka mbali na watoto. Kameramani unazumu mno rafiki yangu.
Yaani Bwana na balaa huyu. Yaani kaeka ya ndoa na uchumba hapa, mchungaji nimalizie hapa hapa kazi. Taki mchezo bwana. Mambo ni chapu chapu. Mama Eleni vipi bwana? Wewe utajua mwenyewe. Da. Sasa bwana tusubiria wakati wake. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Ninaomba tuweze kuiombea. Amen. Amina. Tunajua waliotengeneza. Maana hii ilikuwa ina na ya kwake tena. Maana ukishangaa mimi simtaki kabisa mchungaji. Yaani sijui kwa nini. Kumbe hii ulivaa madudu ya watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba usimame mtu wa Mungu. Hebu nyosha mkono wako kulia kuelekea huko mbele. Baba Mungu, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Ninasema asante kwa ajili ya pete hii, kwa ajili ya uchumba na tangazo la mtumishi wako, kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea kwenye harusi. Ninaomba Roho Mtakatifu, damu ya Yesu Kristo ikatakase hii pete ambayo imetengenezwa na wanadamu, ambayo Bwana inawezekana hawamjui Mungu, hawajaokoka. Yesu, ninavunja ilo agano la uovu, ninavunja ilo agano la kipepo kinyume na wale waliotengeneza hizi pete, kinyume na manuio na matamko walionuia. E Bwana majeshi, ninaitakasa na kuiweka wakfu. Wewe uliyesema fedha na dhahabu ni mali ya kwako, tunarudisha mali ya kwako kwa Bwana majeshi umetupa kumiliki na kutawala. Ni katika jina takatifu la Yesu Kristo. Ninaomba atakapovikwa binti huyu Yehova, ninaomba Bwana utiisho wa kiungu Mungu kawe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Tukivunja maagano mengine yoyote, tukivunja vizuizi vyovyote vitakavyozuia e Bwana hatua inayofuata ya ndoa yao takatifu. Roho Mtakatifu ape kujitunza kwa siku chache zilizobakia kuelekea kwenye ndoa yao. Ni katika jina takatifu, na kanisa tuseme amen. Amen. Sema tena amen. Nisikie tena amen. Haleluya. Haleluya. Haya msema sana. Taratibu sasa. Nyosha mkono wako juu Timo. Haya. Mama, mkono wa kushoto kwa ndio. Haya, usiangalie mimi, angalia kule bwana. Mimi tayari nishawaiwa. Nyosha na wewe hivi juu. Mguu hatua moja mbele Timo. Mkono kushoto. Kamata mkono kushoto wa mama mtarajiwa. Taratibu taratibu. Jamani, wale waandishi wa CNN ya Al Jazeera wa kujitegemea wa viswaswadu. Haya, 1 2 3, twende huko mzee wa kazi, twende. Haya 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 haya. Haya, goti kama lote, goti kama lote mama. Ai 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 ai. Ah. Kama una wivu usipige makofi bwana, acha wivu bwana. Mimi sipendi bwana. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Haya haya mama, haya mama, haya. Msimamishe bibia. Hatari. Hebu tugeukie umati kule wafanyie hivi jamani. Geukia, geukia kule. Twende. Aha. Unajua maneno haya unawafanyia hivi. Waliokuambia utaolewa waambie jamani tayari. Twende twende. Haleluya. Geuza mkono hivi mama. Wala. Bwana asifiwe. Nisikie vigelegele tena jamaa. Haleluya. Haleluya. Ya kwako lini?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi nitaomba, sijapata listi ambao wana zawadi zao, ila wamama tayari wapo wana. Nitaanza wamama, utakuja baba, utawakilisha baba hapo, sawa kabisa. Alafu sasa mtawekea chombo jamani, kanisa nyewe tu uje na uje watie moyo jamani. Amen. Bwana asifiwe. Kuna ndugu kuja na zawadi na nini, it's okay. Basi sawa. Basi ninaomba baada ya kanisa upande wa mama na wa baba, basi watakuja ndugu upande wa, tutaanza upande wa kijana. Bwana asifiwe. Na baada ya ndugu upande wa kijana, tutakuja na ndugu upande wa binti. Amen. Wenye zawadi zao na nini kwa ajili ya haleluya. Haleluya. Basi naomba vijana wangu muniletee mama wangu hapa. Wamama basi. Wamama wa gombo la chuo, mama wa gombo la chuo. Wamama wa gombo la chuo na kanisa zima gombo la chuo mtafuata nyuma yake kuokoa muda. Haya, walete hao. Ndio. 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 Jamani, jamani. Jamani. Hawa watu wameungulika jamani. Timo jamani, tafadhali tuweke ukuta wa Yeriko hapa. Afu nyewe mama msababisha majaribu hayana budi kuja, ole wake aletaye. Biblia inasema ole aletaye majaribu. Sasa mama mchungaji, kulikoni? Nataka usababishe kijana akaote ndoto mbaya. Haleluya. Amen. Haya wa baba. Niletee wa baba. Haya kina teacher sasa. Haya, unajikokia kule. Unajua nataka uchomoke speed lazima uanzie mbali. Watu waone speed ya baba. Nendeni kinazongia kule mkaongee tena. Vipi? Wewe kijana nenda kule. Aha. Ziliteleleka. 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 Twende. Ah. Mr. Sakala, vipi Sakala? Ah. Haya, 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 haya. Haya, nirudishie, nirudishie wa baba, nirudishie. Jamani, amen. Nina message huku Facebook. Yule Ema kusema yuko Ufaransa, anasema inakubalika kurudia kuchumbiwa, nimwambie partner wangu turudie. Sana balau. Unajua kuna wengine waliruka stage. Hii ndoa. Bwana asifiwe. Unajua mtoto akisharuka stage ya kutambaa, anakuja kukumbuka ukubwani kwamba kutambaa ndio mtakachekana. Bwana asifiwe.
Ninaomba ndugu upande wa Timotheo Kapinga, ninaomba watu wa Mungu niletee ndugu upande wa Timotheo Kapinga waliokuja kumtia moyo. Karibu. Karibu ndugu wa Timotheo Kapinga. Makofi kanisa, makofi kanisa. Walete. Wamama sindikiza hapo, wamama ndogo wale. Ndio. Warudishe bwana, mbona kati? Jamani, amen. Amen. Yaani unajua ule nuna mimi sikuelewi. Inawezekana mganga wako amekudanganya. Mwambie hataolewa yule. Hata oa kakudanganya. Unaona ile yako ushaliwa. Picha uso uchukuaji huo. Amen. Haya sasa ninaomba upande wa binti, upande wa Mary Musa. Mama D yupo jamani, nimemuona. Jamani upande wa binti naomba mniletee. Jamani tunaomba. Twende. Wow. Wow. Amen. We. Yaani hivi mko kwenye uchumba wako ilikuwa hivi kweli, na sisi turudie uchumba. Wamenitia wivu. Yaani kuna yale mataji yalifikia kwenye uchumba mpaka leo yapo. Mlichomwaga yale mataji na yakumbuka yale. Jamani amen. Jamani amen. Haya, yeyote anakuja kuja kumtia moyo, na naomba tuletee yeyote anakuja kumtia moyo, kumpa zawadi yoyote ambayo Mungu amekunani ujaja kumtia moyo basi karibu. Haya kanisa, njoo mtie moyo, njoo mtie moyo. Haya karibu, karibu wewe ambaye bado unataka kuwafariji kwa tia moyo. Twende. Unaweza. Yeah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa baraka. Iye. Wa upendo. Iye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wa rehema. Amen, amen, amen. Basi makofi mazuri kwa Yesu jamani. Ametusaidia. Hata sasa ni Ebeneza. Amen. Jamani, hata sasa ni Ebeneza. Amen. Nikutie moyo na wewe ambaye una misukosuko kuelekea hili tukio, Bwana atakuvusha kwa jina la Yesu. Amen. Si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Milima yoyote, vikwazo vyovyote vitashushwa. Utaenda kwenye hatima yako ya kuolewa, ya kuwa mke, ya kuwa mume kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Nilikuwa naongea na mwanangu jana hapa. Baba, yaani sielewi jambo hili, jambo hili bwana. Nikamwambia nafikiri kuna watu wanataka uoe bro. Inawezekana kwenye ukoo wenu wewe ndio wa kwanza kutangaza ndoa. Si ndio? Wengine wote wamebebana mzobela zobela, twende ndani. Wewe unatangaza ndoa, unafikiri atakubali? Nakwambia nani? Bwana asifiwe. Lakini yote katika yote tunashinda. Amen, tunashinda. Haleluya. Wacha vikwazo vije, vizuizi vije, tunashinda na zaidi ya utaitwa Mr., utaitwa Mrs. kwa wakati wa Bwana. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Jamani, tuko pamoja. Kwa hiyo mwambie mwenzio unayajua maajabu. Mwambie unayajua maajabu. Ndio utajua kutangulia sio kufika sasa. Umeelewa eh? Yaani boksi la wiki ijalo tutakalokata utepe. Bwana asifiwe. Hawa wamekata leo sio? Harusi yao tarehe 10 na ngapi? 13 mwezi wa 7. Sawa eh? Tarehe 10 na ngapi? Kwa hiyo mwanzake kujiandaa. 13 mwezi? Sasa boksi la wiki ijalo ambao tunamalizia kulipia document pale bandari. Harusi yao mwezi wa 6 tarehe 22. Naona maajabu hapa. Yaani mtu anapofuata kipaa. Tarehe 22 harusi ya nani? Subiri box ikifunguliwa. Hatuelezi. Maana humu ndani tunasali na vigagula huko. Akitoka hapa kesho taka mapango ya ndeni mganga nimekuja. Kuna fulani nimeambiwa wiki ijayo. Inakuwaje kwa mfano? Hatusemi. Na ukienda kuamua mganga niambie ni nani, tunampiga upofu asione. Jamani, amen. Ninaomba watu wa Mungu wekeni nani hapa tuweze kuwaombea. Mungu awasaidie kwenye tukio lililo mbele yao. Tarehe 13 ninaomba ile timu yangu ya maombi ya Ijumaa ile tuwaombee. Ombee hawa na wale wenzetu. Mungu awasaidie waweze kufikia kwenye ile hatima. Amen. Amen. Basi naomba mgeuke madhabahuni. Kanisa naomba tusimame, viongozi wote naomba mwazunguke hapa nyuma, piga magoti hapo chini. Nyosha mkono wako juu yao, tamka baraka juu yao. Mungu awasaidie, Mungu awavushe. Kama ulishaolewa, Mungu akusaidie. Mwambie Mungu uliyenisaidia mimi wasaidie na hawa pia. Amen. Nyosha mikono yetu juu. Baba, tuombe.
Baba Mungu, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Tunasema asante kwa ajili ya vijana hawa ambao Bwana majeshi wanakwenda kwenye hatua muhimu ambayo Bwana tasnia muhimu ya ndoa, ambao muasisi ni wewe mwenyewe Jehova. Tunaomba Bwana majeshi ukasimame pamoja nao, ukawasaidie, ukawatetee, ukawapiganie. Tunajua yuko adui asiyependa. Inawezekana kuna maagano kwenye familia yao ya kutokuolewa, upande wa mke, upande wa mume. Baba, wewe ndiye Mungu utakayewavusha. Tunavunja maagano, hayatakuwa kwao, maana wao sio ukoo huo, wao ni uzao wa Ibrahimu, wao ni taifa teule la Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba Mungu, ninatamka baraka juu ya vijana hawa katika jina la Yesu Kristo. Chochote kinachohitajika kwenye maandalizi ya kwenda kwenye ndoa yao takatifu, Baba ninaomba usiwatindikie. Baba ninaomba usiwaache. Baba ninaomba ukawatendee katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema yako iwe pamoja nao. Nguvu za giza, kila aina ya vikwazo, kila aina ya vizuizi kinyume na mapenzi yako zikavunjike katika jina la Yesu Kristo, zikaharibike katika jina la Yesu Kristo. Bali Bwana ukajitwalia utukufu, kawavushe kama ulivyovusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu. Inawezekana ile bahari ilikuwa ni vizuizi kwao kuvuka ng'ambo ya pili, kawavushe kama ulivyovusha, ulivyokausha mto Yordan wakavuka ng'ambo ya pili, kaangusha ukuta Yeriko unaozuia kwenda kwenye Kanani yao. Mungu wangu, Kanani yao ni ndoa yao. Baba wasaidie, Baba wavushe, gusa kila mtu atakayemshirikisha kwa ajili ya tukio hili Jehova. Achilia moyo wa kuwasapoti, moyo wa kutoa katika jina la Yesu Kristo. Baba, neema yako isiwapungukie, neema yako isiwaache katika jina la Yesu Kristo. Baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo ziwe pamoja nao. Roho Mtakatifu, usiwache wala kuwapungukia. Wape kujitunza kwa kipindi kichache kilichobakia katika jina la Yesu Kristo. Wasimpe ibilisi nafasi kwa namna yoyote, bali Bwana wa majeshi wajilinde, wala yule mwovu hatawagusa katika jina la Yesu. Kanisa na tuseme amina. Kanisa sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Jamani, Mungu awabariki. Unakaribia kuwa mtu mzima. Haleluya. Haya basi, warudishe kijana rudi mahali pake, binti mahali pake. Haya, warudishe. Haya. Sina usindikize wana jamani. Sawa kabisa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niseme tumeishia hapo. Haleluya. Na ibada yetu imeishia hapo. Ninaomba tukutane Ijumaa kwenye mkesha wetu saa 4 kamili tuanza mkesha. Amen. Haleluya. Mafundisho yetu yale katikati ya wiki Jumatano, Alhamisi na Ijumaa tutakutana naye kuanzia wiki ijayo. Amen. Kwa hiyo naomba Ijumaa tukutane kwenye mkesha. Ukumbuke tarehe 2 tulisema itakuwa ni ibada yetu ya upendo. Amen. Sawa, unakumbuka eh? Sasa sijajua kuna mtoto amekuona. Amen. Labda utakuja nazo hiyo siku. Amen. Kwa hiyo mwenye mafuta, mwenye unga, mwenye nguo, mwenye chochote. Haleluya. Haleluya. Ibada njema ni kwa fadhili nani jamani? Sawa jamani eh? Kwa hiyo kwa wale ambao tunao ndani, tuna mjane mmoja humu ndani, tutaanza kuangalia kwanza wa nyumbani, si ndio? Biblia inasema sio watunzi wa nyumbani mwake hasa amekuwa mbaya kuliko asiyeamini. Sawa eh? Kwa tuwatunze wa nyumbani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa ninaomba uje na chochote ambacho Bwana anakugusa kwa ajili ya kuwatia moyo ndugu zetu. Kwa hiyo nina watu wawili sasa hivi, kuna huyo mmoja na mwingine ambaye Mwangalia. Haleluya. Sitamtaja. Bwana asifiwe. Tukutane tu wiki ijayo. Haleluya. Kwa naomba ujiandae kwa namna hiyo. Una mafuta, una nini, mchele, sukari, kijiko. Usiletee pilipili tu. Sawa eh? Maana tujauliza kama unakulaga pilipili. Haleluya. Basi utakuja navyo kwa ajili ya kufanya kwa Bwana. Sawa eh? Amuriwe maskini anamkopesha nani? Bwana. Kwa hiyo tumkopeshe Bwana. Amen. Sawa jamani eh? Kuna wiki nenda kazitafute tafute. Sawa jamani eh? Basi after all naomba tukutane Ijumaa kwenye mkesha. Zaidi ya yote Jumapili saa 2 tunaanza maombi. Saa 2 kamili. Njoo jichovye birikani. Sawa sawa. Maombi ya kujichovya. Atakayekuwa wa kwanza kuingia atapona ugonjwa. Sawa jamani eh? Sasa usikubali mtu afanyaje? Usio kama Bwana Yesu, yani nikitaka kuingia kuna mwingine, sasa huyo mwingine huyo mshinde. Sawa eh? Ile saa 2 pambana uje ujichovye kwenye birika. Sawa eh? Kwa hiyo saa 2 mpaka saa 4 una changamoto yoyote Mungu ameniambia atafanya. Mmeona kilichotokea asubuhi hapa. Mimi sitakugusa, Mungu atakugusa. Maana ameniambia sanduku lake la agano liko hapa. Kwa hiyo mtaona atakachokifanya, mimi sitaongea. Amen. Mike itaongea. Haleluya. Kwa hiyo wai asubuhi. Kwa kama una changamoto na udhaifu, kamata huko nyumbani walete. Asubuhi leta hapa madhabahu. Sawa eh? Mlete kwenye birika. Malaika akishuka kutibua, basi atakutana na Bwana. Amen. Ni sawa jamani? Nimeeleweka? Aliyenielewa basi. Ambaye hajanielewa. Kumbe mmenielewa jamani. Basi naomba tusimame. Wale wageni wetu, kuna mgeni yote leo ndo mara yake ya kwanza kuja kusali hapa? Acha wenzetu waliotutembelea leo. Jamani wa mama wa Patmo, mna viongozi wenu wanasema mbaki. Kama hakuna mgeni, kuna mgeni? Kuna mtu ana ushuhuda? Yule pale dadangu. Alokimbiza maiki kule. Maginga eh. Chukua maiki pale mkimbizie kule. Shida nini? Tuna vijana hapa afu. Tusimtabishe. Au njoo basi kumbe dadangu basi. Njoo tusalimie Bwana. Na kama hujaokoka, Yesu sio Bwana Mwokozi wa maisha yako, naomba tukupe nafasi. Karibu mama utusalimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Mariam Nikolasi, nimeokoka na mpenda Yesu. Nasali hapo Mongo la Ndege kwa mchungaji Robert Sanga. Leo nimeona nije niwatembelee.
Amen. Mgeni wako ni nani aliyokaribisha?
Hakuna mgeni alionikaribisha.
Umejileta?
Ndio.
Sasa inapendeza. Bwana amekuvuta. Jamani, amen. Makofi matatu kwao jamani. Amen, amen. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Karibu na tunakupenda. Amen. Haleluya. Mwingine mwenye ushuhuda. Wiki hii kuna vitu Mungu amefanya kwa watu. Mwenye ushuhuda, naomba usiondoke na ushuhuda wako. Usiondoke na ushuhuda wako. Wewe miguu iliyovimba kana nini alafu Bwana amekusaidia. Usiondoke na ushuhuda, njoo mshuhudie Mungu hapa. Naongea mara ya kwanza. Mara ya pili. Nikimaliza ya tatu hujafika hapa, narudisha ivimbe tena. Hebu mchapie Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jamani, mimi namshukuru Mungu. Kuna vitu ambavyo amenitendea, yaani sijui, maana sina cha kumlipa. Ninamshukuru sana Mungu, maana pia amenipatia baba mwenye upendo.
Mimi sijui kama nyie mnamchukuliaje, lakini mimi namchukulia ni baba wa kiroho ambaye Mungu ameketi ndani yake. Hivi jamani, kuna mtu alishaye kuumwa akasikia hali ya mauti? Hivi unajua mauti inanukia? Kuna mtu alishaye kuumwa kweli akafikia hapo? Hivi yani hamna mtu ambaye alishaumwa labda akafikia hapo. Hali iliyokuwa nayo na umwaga siku zote, lakini ilikuwa ninanukia mauti. Nikasema Mungu, hivi kumbe na wanene wanakufa? Hii naondoka. Nimeumwa kwanza, nilipata ndoto, niliota ndoto kuna madhabahu fulani ambayo nilikuwa nasali huko, hao wanaojiita manabii na mitume.
Usitaje mama.
Mimi sitaji jina. Lakini nikaja nikaota siku hiyo, amenitokea usiku. Lakini amekuja nusu sura, yani kagawa uso wake. Sasa niko na mdogo wangu na sijui kwa nini huwaga nikiota ndoto lazima niote na huyu mtoto niko naye.
Siku wote huko huko.
Basi akawa ananirushia eti mapepo. Akasema kwamba nataka uchanganyikiwe. Sasa mimi napiga kelele, huyu mtoto ananiambiaje? Afu dada, mimi mwenyewe huwaga nikiumwa naanza hivyo hivyo. Nikasema, yani niliposhtuka hapo nikaanza kusali kuvunja hiyo roho. Lakini asubuhi nimeamka jamani, viatu havinitoshi, miguu imevimba. Nilikuwa nimepanga nije huko Jumapili, yani kila kiatu hakinitoshi kila ninavyojaribu. Sasa moyo ulikuwa unaenda umening'inia huko hivi. Kiasi kwamba yani hata gari ikipiga honi nashika moyo. Moyo unauma. Nikasema jamani, mbona nakufa? Au niende hicho kitengo cha moyo hapo Muhimbili. Nikawaza, hivi Mungu kweli huyu mtu niliyemuona, maana huwaga mara nyingi nikimuota napataga shida. Hii ni roho tu. Yaani kaa nawaza hivyo, akili yangu ikanipelekea hivyo. Mme wangu akaniambia bwana wewe bora twende tu hospitali. Nikasema hapana. Ngoja kwanza, Mungu lazima afanye, kwa sababu kuna mengi ambayo amenifanyia kipindi cha nyuma. Ili swala limejitokeza, mimi najua tu ni shetani. Sasa nimekaa na mimi nimevurugwa, maana mara nyingi waga nikiwa na dharura lazima nimwambie babangu hapa. Lakini naona akaona mbona huyu asemi chochote, akanipigie. Ananipigia nasikia naongea kama vile niko shimoni. Wewe vipi? Nikaambia mimi yani baba niko hoi. Vipi tena? Nikamweleza ile hali. Akaniambia basi naomba unitafute saa 2. Nikaambia sawa. Kweli imefika saa 2, nafanya kuangalia saa muda wote, muda ufike. Ilipofika saa 2 nikampigia. Nilipompigia maombi yakaanza. Jamani, Mungu nilimuona muda huo huo. Yaani haikupita muda. Maana alipokuwa anafanya maombi, yani nilikuwa nasikia kama yani jasho limeloa mwili wote. Lakini ni njia ya simu. Nikasema hakika nguvu ya Mungu hainaga masharti, inapenya kila mahali. Nimemshangaa Mungu kwa viwango hivyo ambavyo amemtumia mtumishi wake. Hakika ndio maana nimekuja nikasoma maandiko kwenye kitabu cha Samueli 16 mstari wa 6 nadhani mpaka 7. Nikaona jinsi wanadamu walivyokuwa hawaamini. Kama Samueli aliambiwa kwamba aende akamiminie mtumishi wake mtumishi wa Mungu alisema amejipatia mtu katika nyumba ya Yese, kwamba amemuona ni Daudi, akasema kwamba aende kummiminia mafuta. Lakini Samueli akasema mimi naona hofu, nasikia hofu, wanaweza wakaniua, maana huyo Sauli akisikia anaweza akaniua. Mungu akasema we chukua mnyama uende ukamtolee dhabihu. Lakini la ajabu, wakati anaenda wale wazee walivyomuona wenyewe ndio wanaotetemeka. Vipi umekuja kwa amani? Anasema ndio nimekuja kwa amani. Lakini naye alitumwa, hakujua aliyemtuma kwamba ni nani. Matokeo yake akaenda akamuona mrefu, mtu mzuri, anapendeza machoni. Huyo nadhani anaitwa Eliabu. Akataka yeye labda ndo amiminie mafuta. Mungu akamwambia hapana. Nyie ni wanadamu mnaotazama tu, mnatazama kwa nje, lakini mimi natazama ndani ya mioyo yenu.
Ya watu.
Kwa kweli ndio maana nasema bado narudia kwamba tunapomtazama Baba tumtazame kwa njia nyingine.
Ni Mungu ambaye amefanya hivyo, sio kawaida. Laiti ningekuja nikashikua mafuta ningesema mafuta yameniponya. Lakini kwa njia ya simu nikashangaa, nimeamka asubuhi mwili umekuwa mwepesi, miguu yote imenywea. Ndio maana pale alikuwa akiniambia kwamba nitarudisha uvimbe, nimekimbia haraka. Nimeiogopa hiyo hali. Hakika Mungu anastahili sifa jamani.
Amen.
Tumuogope Mungu na tuwaogope watumishi wake na kuwaheshimu.
Amen. Amen.
Asante.
Amen. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Nafasi haitoshi, nadhani next week somo letu la baba wa kiroho litaendelea. Amen. Title yetu, heshimu nafasi ya baba wa kiroho ili upokee baraka. Umeelewa eh? Heshimu nafasi ya nani? Hata kama babako ni mfupi huko hivyo umekuwa mrefu, heshimu nafasi. Anaitwa baba, heshimu nafasi ya baba. Umeelewa eh? Jamani, naongea na mtu. Somo langu litaelewa mpaka muelewe vizuri. Haleluya. Kwa sababu namna unavyomchukulia baba wako wa kiroho ndivyo ambavyo unapoteza pishana na gari lako la mshahara. Tutaendelea nalo wiki ijayo, si ndio jamani? Ninaomba nisipoteze muda, naomba tusimame watu wa Mungu tuairishe ibada yetu. Tukutane Ijumaa saa 4 kamili usiku. Nyosha mikono yetu juu. Baba, tazama mikono ya watoto wako. Tunakwenda kuhitimisha na kufunga mwezi wa 5. Tunakwenda kuingia mwezi wa 6. Roho Mtakatifu, ziko kalenda na ratiba za ufalme wa giza kila mwezi. Ninaomba Roho Mtakatifu, madam wako hapa, madam wako chini ya hii madhabahu, kalenda, ratiba, mipango yote ya ufalme wa giza, Roho Mtakatifu haitakuwa fungu lao. Ninaomba Bwana majeshi, neema iliyo juu ya madhabahu hii, Roho Mtakatifu ikapigane na kupambana upande wao. Ninakuita Mungu uliye juu ya vitu vyote, naita madhabahu yako ya mbinguni ikatembee pamoja nao popote wanapokuwa, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye usafiri, vyombo vya moto. Roho Mtakatifu Bwana ukapigane pamoja nao, ukapigane upande wao kwa jina la Yesu Kristo. Mashambulizi kwa njia ya ndoto, Roho Mtakatifu ninakemea yale majini ya kiume kwa njia ya ndoto, yale majini ya kike kwa njia ya ndoto, wachawi wanaojigeuza paka, panya, mbwa, wanavaa maumbo ya wanyama na kuwavamia watoto wako. Roho Mtakatifu ninakwenda kinyume yeyote atakayejigeuza umbo la mnyama na kumvamia mtoto wako. Roho Mtakatifu ninaomba moto wako ukamteketeze na umbo alilolivaa abaki nalo hilo hilo milele mpaka anaingia kaburini, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba baraka zako Mungu wangu ziwe pamoja nao. Mikono iliyonyoshwa Roho Mtakatifu, ninaomba wale malaika wako wakaachilie baraka kwao, wakaachilie baraka kwao. Ile paseli ya kumaliza ibada, wale malaika kuhitimisha ibada wakaachilie baraka zao kwenye mikono iliyonyoshwa. Ee Bwana, mkono wa kuume na mkono wa kushoto, ukapokee baraka kutoka kwako, ukapokee baraka kutoka kwako, ukapokee baraka kutoka kwako, baraka ya muujiza, baraka ya ishara, maajabu, baraka ya fedha, Mungu wa uzima, baraka ya kibali iambatane pamoja nao, ni kwa jina takatifu la Yesu Kristo, jina lipitalo kila jina. Bwana majeshi likawalinde na kuwatunza, likafungue njia zilizofungwa, zikafungue malango yaliyofungwa, zikawaletee watu sahihi Mungu uliokusudia. Bwana majeshi waambatane pamoja nao. Na kemea kila roho iliyotumwa kuzimu, haina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Ulisema wala malango ya kuzimu hayatatushinda kanisa, nami natangaza kanisa hili malango ya kuzimu hayatawashinda katika jina la Yesu, na useme amina. Mungu akubariki. Makofi kwa Bwana Yesu. Uwe na Jumapili njema. Neema ya Bwana isikupungukie.